Ushirikiano na kamati iliyoundwa na Rais William Ruto wa Kenya Tulindane imesambaza chakula cha msaada kwa zaidi ya familia 14,000 zinazokabiliwa na njaa kufuatia ukame unaoshuhudiwa nchini. Akiongoza hafla hiyo eneo la Nkaroni, kaunti ya Samburu, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya mawasiliano Safaricom Bwana Ndegwa Peter amebaini mradi huo wa kusambaza chakula umekuwa ukiendelea kwa miezi kadhaa na unalenga kuwakwamua Wakenya wanaokabiliwa na baa la njaa kaunti zilizoathirika zaidi hapa nchini.
Huku ukame ukiendelea kuhangaisha zaidi ya Wakenya milioni 4, kamati iliyoundwa na kiongozi wa taifa Rais William Ruto kuongoza mikakati ya kukabiliana na athari za kiangazi nchini imekuwa mbioni kusambaza chakula cha msaada kwa wakazi wanaokumbwa na njaa kaunti zilizoathirika pakubwa.
We have decided to distribute food as part of the Drought Steering Committee, targeting about 50 million worth of food over this Christmas period in 5 counties, Samburu, Kilifi, Meru and Kitui and Marsabit.
Kaunti ya Samburu ikiwa ya hivi karibuni kunufaika na msaada huo. Katika hafla iliyoongozwa na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya mawasiliano Safaricom Peter Ndegwa, wakazi wa Samburu wamenufaika na chakula cha msaada kitakachowafaidi kwa muda wa mwezi mmoja.
Here in Samburu East, we are distributing food to about 14,300 people. In total, countrywide, during this Christmas period, we'll have distributed food to 85,000 people. We know that this is just the emergency part of the contribution. The committee is committed to focus on also the future, especially for those communities like this one, which rely on livestock. It is important that we provide medium to long-term solutions.
Kamati ya kuongoza mikakati ya kukabiliana na janga la ukame nchini ya Wakenya Tulindane imechangisha pesa kutoka kwa Wakenya na mashirika mbalimbali. Pesa hizo zikiwa nguzo muhimu katika kununua vyakula na vifaa vya kimsingi kwa Wakenya wanaokodolea macho athari za ukame.
We've been raising money since the committee was appointed by His Excellency the President, and so far we've raised more than 600 million shillings from communities, from ordinary Kenyans.
Msaada wa leo ukileta tabasamu kwa maelfu ya wakazi wa Samburu.
To appreciate and thank the team that has come today to offer food to our people, the Wakenya Tulindane program and the National Drought Steering Committee appointed by our president. I want to thank them all for the support they have provided to our people.
On behalf of the Samburu East people, residents, I want to say thank you. May God bless you. We appreciate the support.
Anasema asante sana kwa sababu serikali yetu naona sisi kwa shida ya jirani, kwa sababu ng'ombe imekwisha na mbuzi imekwisha na ngamia imekwisha.
Bila shaka ilikuwa Krismasi kabambe kwao. Henry Tende, LookUpTV.